Jonas Mkude amecheza zaidi ya dabi yani zaidi ya mechi 30 yani za dabi. Kwa hiyo inaweza kusema kwamba ni mchezaji pekee au mchezaji namba moja ambaye amecheza dabi nyingi sana kwa namna moja nyingine. Na hivi leo baada ya Young Africans kupata ushindi dhidi ya Simba, ameonekana akifurahi akiwa na Engineer Hersi pamoja na baadhi ya viongozi wa Yanga. Ni kutokana na namna ambavyo ameweza kucheza dabi nyingi na pamoja kuhakikisha kwamba kipindi anasajiliwa na Yanga, baadhi ya mashabiki wa Simba walimdhihaki ya kusema kwamba ameenda kukaa benchi au kupoteza muda. Kwa hiyo si mchezaji ambaye atakuwa na lile tunasema kwamba first selection, chaguo la kwanza la kocha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Jonas Mkude kwa namna moja nyingine huenda vilimgusa, na ni kitu ambacho baada ya ushindi huu ameonekana akifurahi au akishangilia kwa nguvu, haijawahi tokea kabla akiwa Simba Sport kulinganisha na Yanga. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ilikuwa kama ni salamu tosha kuambia mashabiki wa Simba Sport kwamba kile ambacho mlikuwa mnanidhihaki sasa ndio hiki ambacho mnachokiona, mimi nazidi kupata mafanikio na klabu ya Young Africans kuhakikisha kwamba mwaka huu huenda Young Africans ikichukua ndoo basi atakuwa ni mchezaji ambaye amechukua vikombe akiwa na timu ya Young Africans pamoja na Simba. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilimfanya afurahi au ashangilie au kuwa na furaha kubwa sana hii leo. Kwa hiyo kwa Jonas Mkude walionekana wakifurahi wakishangilia baada ya mechi kutamatika kwenye dressing room ambazo Yanga walikuwa katika hiyo dressing room, na Engineer Hersi aliwafuata huko kuwapongeza na pia kuwapongeza benchi la ufundi pamoja na wachezaji kwa ujumla. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Jonas Mkude ameweza au ameandika kwenye soka la Tanzania. Naweza kusema kwamba ameweka CV katika soka la Tanzania kuwa na kupata mchezaji wa aina yake na mchezaji ambaye ana rekodi zake za kucheza Simba na Yanga, na akiwa na Simba kucheza zaidi ya miaka 10 na akiwa na Yanga pia kuchukua vikombe na kucheza dabi nyingi sana kulinganisha na wachezaji wengine ambao walishia kucheza awali. Kwa hiyo kwa Jonas Mkude naweza kusema kwamba ni mchezaji ambaye naweza kumlinganisha na Lionel Messi kipindi yuko Barcelona, na kwamba kipindi anaondoka Barcelona Lionel Messi alikuwa bado yupo katika fomu yake ile ile ambayo alianza nayo awali toka kipindi cha kina Xavi, Iniesta. Ni mchezaji ambaye alikuwa wa namna yake, na hata kipindi anaaga pale Barcelona kuondoka na kuelekea PSG, alitokwa sana na machozi, ni kutokana na namna ambavyo klabuni hapo ameweka historia kucheza muda mrefu sana kulinganisha na baadhi ya wachezaji, na pia kufanikisha kuisaidia Barcelona kutoa vikombe mbalimbali, na ni kitu ambacho kwake yeye kilikuwa ni CV kubwa sana, na ni kitu ambacho tunaweza kukifananisha na Jonas Mkude. Si kwamba tunafananisha uwezo wao, bali tunafananisha mafanikio yao katika vilabu ambavyo wanavicheza. Kwa hiyo kwa Jonas Mkude na Lionel Messi naweza kusema kwamba ni wachezaji ambao wenye aina ya rekodi zinazofanana hususan katika swala zima la soka. Kwa hiyo Jonas Mkude ni kitu ambacho kwake yeye anajivunia na ana deserve au anastahili kwa hiki ambacho alichokifanikiwa.